Kiukweli Tiffah ni binti mdogo sana, lakini amekuwa anazua mambo, na ukijumlisha pia na ukubwa ambao anao kupitia mtandao wa Instagram, ni binti ambaye mpaka sasa hivi anamiliki followers wa kutosha kuliko watoto wa masupastar wengi sana kutokea hapa barani Afrika. Tiffah amekuwa anafuatiliwa sana. Sasa kuna vitu vingine anavifanya mimi naona ni vya kawaida, lakini kiukweli kuna ndugu zangu ambao wanamchukulia Tiffah kama mtu mzima, sijui niseme, kwa sababu kuna madongo ambayo anadropishiwa huyu binti kabla hata hajawa maza kiasi hicho, lakini naona kama anaishi nayo tu, atafanyaje? Na nafikiri pia mara nyingi huwa hayaoni kwa sababu comments zinakuwa nyingi sana bwana. Kuna picha ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram na ni Tiffah akiwa pamoja na ndugu yake ama mdogo wake Nillan pembeni, wamechill, wanaendelea kupata misosi lakini wanatizama TV. Sasa Nillan hajaonekana sana hapa hapa, alionekana ni dada yake ambaye ni Tiffah akiwa kwenye hii post, kama pia mtoto wa kike, the way ambavyo amekaa alafu amejiachia, na nimeona pia kama inasumbua vichwa vya watu sana. Sasa kutokana na zile comment kuwa nyingi sana, ikanibidi nikusogezee pia mwanafamilia wa Gossip Unlocked. Uniambie pia kupitia sehemu ya comment hapo down, na usisahau pia kusubscribe kupitia kifaa chako ambacho unaitizama Gossip sasa hivi, lakini pia usisahau kutano notification kengele. Hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya wewe kupata info zetu mapema kabisa sehemu yote ambapo unakuwa umechill na una enjoy na haya mazuri kutokea hapa kwetu. Tiffah akiwa na Nillan wamechill kwenye kochi. So ukicheki hapa wamechill na wanapata misosi, lakini pia wanacheki TV. Inaonekana kama Diamond Platnumz anawadekeza sana hawa watoto au vipi? Nimeona kuna jamaa pia ameandika mali za Simba au vipi? Ni ukifuatilia vizuri utagundua Diamond Platnumz anawadekeza hawa watoto kiasi kwamba kuna muda watu hawapendi, lakini pia wapo ambao wanapenda. Kuna watu ambao mafans wanadai kwamba jamaa kama anawadekeza sana halafu si vizuri, yani ile too much. Unajua, ukicheki hapa Tiffah sasa hivi amekuwa kiukweli, lakini amechill kwenye kochi halafu anapigia mara nyingi amekuwa akionekana kwenye kochi alafu anapata msosi na nini. So kuna wanazengo ambao huwa wanasema Tiffah usipende kulia kwenye kochi, na wengine wanasema Diamond Platnumz umemdekeza sana huyu mtoto, lakini wapo pia ambao wanasema wanampongeza kwa kuwalea vizuri watoto wake na kuwapa kile kitu ambacho wanakitaka. Ikumbukwe pia juzi kati tu South Africa aliwanunulia vile vigari ambavyo vilizua maneno mengi kidogo baada ya kuonekana kama watoto wanakula bata kiukweli, na ndio maana hata pale ilipofikia muda wa kwenda shule wakaelekea shule, maneno yakawa mengi pia. Kuna raia walikuwa hawatamani kuona hawa mabinti ama hawa watoto wa Diamond Platnumz, yani Tiffah pamoja na Nillan, binti pamoja na kijana wanaondoka kuelekea shule kutokana na ambavyo alikuwa amewazoea, yani kwamba zile drama kwenye mitandao ya TikTok, video na nini. So ikawa kama ni watu tu, yani wale raia wa kawaida ambao hawana muda hata wa kwenda shule, na zile burudani ambazo walikuwa wanazitoa pamoja na mama yao zikawa kama zimezoeleka. So kupitia kwenye ukurasa ambao wa Diamond Platnumz, lakini pia Tiffah mwenyewe na Zari the Boss Lady, ukipita huko utakutana na maneno tofauti tofauti kuhusu hawa watoto wawili, especially Tiffah ambaye sasa hivi tayari amekuwa binti. Wapo pia ambao wanamkumbusha Diamond Platnumz kwamba ulitafuna, kuna ile kauli ambayo watu waga wanaongea kwamba umechezea sana watoto wetu, lakini imefikia sehemu binti yako pia anakuja. Kwa hiyo kuna jamaa kama utani unajua, lakini kuna utani ule ambao unakuwa serious. Kuna jamaa alisema Diamond Platnumz sasa inakubidi ufuge mbwa kwa sababu ulioyafanya wewe pia, na hii ni kutokana na picha ambayo Diamond Platnumz huwa anachukuliwa. Unajua Platnumz huwa anaonekana kama ni jamaa mmoja ambaye ni amesumbua sana, yani amesumbua sana watoto wa watu. Kwa hiyo visasi kama watu wanajipanga hivi kuja kulipiza kwa Tiffah, kitu ambacho kinakuwa sio kizuri. So pozi ambalo wameliweka hapa, kuna watu hawajapenda pia ukaaji wa Tiffah na alompiga picha na akaposti kama binti, lakini Kuna wazungu pia ambao kuna wale ndugu zangu ambao mnaloza kizungu mnachukulia ni pozi la kawaida pia. Nimeona comment zenu. Na wish pia kuona comment zako wewe ambaye unaitizama Gossip sasa hivi. Uniambie pia kuhusiana na pozi ambalo Tiffah ameliweka hapo. Je, unalichukulia vipi? Ni kweli liko nje ya maadili, lakini pia michongo ya kula kula misosi kwenye makochi na nini, na imani pia umerefresh mind yako fresh leo kupitia Gossip Unlocked. Tomorrow is another beautiful day.